Na ngoma kuna kule ndani inaonekana kama anasema maneno ya kurudishiwa barua na nini, watu kama wana connect dots. Kwanza kabisa kuna regrets zozote ambazo unazo kutokana na kuweka wazi mahusiano yako na msanii wako, lakini pia swala la ndoa, sisi tunatamani tuone mnatuheshimisha kwenye hii Bongo Flava kwamba alikuwa na mahusiano na msanii wake na walifanikiwa kuoana. La kwanza. La pili, natamani kujua kama sisi tunakuona ukiwa na hali nzuri muda wote, hatujui maisha yako behind. Nimesikia story kuhusiana na msanii mmoja kutokana na kazi zake na nini, distribution company walimdhulumu na vitu kama hivyo, ana depression sana. Tamani kujua Diamond ambaye tunakutegemea utufikishie muziki wetu mbali zaidi, kuna kipindi ulipitia depression, labda pengine watu walikuwa hawafahamu, ulikuwa na kipindi kizito sana ambacho kilikufanya pengine usiwe kawaida kama ambavyo tumekuzoea, lakini sisi hatujui, tunaendelea kukudai ngoma, tunaendelea kukudai uonekane sehemu fulani. Kuna kipindi kizito kama hicho umewahi pitia?
Katika maisha ya mwanadamu yote ambaye ana ndoto, ana akili, ana malengo, lazima kuna nyakati nzuri, nyakati mbaya. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Nadhani sisi miongoni mwetu wote hapa, kazi zetu hizi ambazo tunataka tufike hatua fulani, lazima sometimes zitatuvuruga. Sasa wewe unaichukuliaje mwenyewe inapokuja? Unaichukulia kama depression au unachukulia kama Mwenyezi Mungu kuna kitu anakuongoza? Mimi katika maisha yangu sijawahi kujuta kitu, sijawahi kupata si depression, sijawahi mimi likija jambo lolote tunaona kama hii jambo lina sababu na lazima nilipokee na ligeuza kuwa fursa. Kwa mfano, nakupa mfano, wakati sisi tumepata kipindi kile kwa almost media zote zilikuwa zichezi nyimbo zetu. Naenda pale tukaekewa, tukaona changamoto na watu fulani wakatengeneza mambo ambayo wakajiorganize kwa nyimbo zetu hazichezwi. Sasa ningekuwa na akili mbovu ningeamua kuchukua kama hii depression, sasa nimechanganyikiwa. Si tukaona kama wametubania, tutafute namna tufungue chombo chetu. Maana fursa ni Mungu anakupa fursa. Tukabadilisha ikawa fursa na Mwenyezi Mungu anabariki. Sasa hivi tuna chombo chetu ambao tukiwa tuna ajenda zetu tunapitisha hapo. So ni namna tu maisha mtu kuyachukua, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Ukiangalia kwa kila mwenye imani, Muislamu, Mkristo, mitume yetu wenyewe wamepitia mambo kibao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, na mimi nawashauri vijana wenzangu, linapokuja tatizo usilibebe kama tatizo. Yaani chukua tu kama ni kitu cha kawaida, ni fursa, angalau unapinduka nao vipi. Kwa hiyo
Kuhusu Zuchu.
kwa sababu hii press sasa sio ya mambo hayo, sio vyema kuzungumzia.
Sasa nilikuwa naomba jamani, pia msisahau kwa nini tuko hapa. Kwa hiyo tuongelee kuhusiana Pepsi na Diamond pia.
Asante kwanza kwa kunipa fursa hii. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV. Kwanza hongera sana Platinum Diamond kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kila siku kwa kuaminisha dunia.
Sure.